Ni taarifa ambayo itawashtua wengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba golikipa wa kikosi cha JKT Tanzania, lakini pia golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Tanzania yani Taifa Stars, hapa namzungumzia Yakoub Suleiman, anadaiwa kusajiliwa na kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, na taarifa ambayo imethibitishwa na meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha JKT Tanzania, hapa nikimzungumzia Masau Bwire, kupitia kipindi cha redio cha ESports kinachorushwa live na redio ya EFM. Amehojiwa na watangazaji wa redio hiyo Masau Bwire, na amethibitisha ya wazi kwamba Yakoub Suleiman jioni hii amesajiliwa na Wekundu wa Msimbazi, na nitakuchezea sauti ya Masau Bwire ambaye alikuwa akihojiwa na redio ya EFM kupitia kipindi cha michezo ambacho nimekutajia hapo awali, kauli yake ambayo anathibitisha namna ambavyo golikipa huyo amesajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Nitakuchezea kwa uchache kidogo ili tu kuweza kusakafia ile taarifa ya ndugu Masau Bwire akiwa amethibitisha ya kwamba JKT Tanzania tayari haitoendelea na golikipa Yakoub Suleiman, na tayari amesema mwenyewe kwa kinywa chake kwamba deal done, Yakoub Suleiman ni rasmi atakwenda kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi. Tuangalie kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi ya golikipa, yupo golikipa raia wa Wagini, hapa nikimzungumzia Musa Pinpin Kamara, lakini pia alikuwepo Ali Salim Katoro, na taarifa za awali zinaeleza ya kwamba Ali Salim Katoro atakuwa ametolewa kwa mkopo kwenda kwenye timu nyingine ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa golikipa ambaye alikuwa anaunda safu ya ulinzi pia kwenye kikosi hicho ni Aishi Salum Manula ambaye tayari yeye ameshaagwa na anawatumikia matajiri wa jiji, hapa nikiwazungumzia Chamazi, lakini pia ipo Hussein Abel. Kwa hiyo Yakoub Suleiman atakwenda kuungana na Musa Pinpin Kamara, lakini pia ataenda kuungana na ndugu Hussein Abel kwenye lango la kukilinda kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Huyu hapa Masau Bwire, msikilize kwenye moja na mbili kwenye kile ambacho anakizungumza juu ya golikipa Yakoub Suleiman kuondoka JKT Tanzania na kusajiliwa rasmi na Wekundu Msimbazi Simba.
Na mpaka timu kutoka nje ya Tanzania walileta ofa wakimhitaji Yakoub Suleiman Ali, nadhani kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mashindano ya CHAN. Lakini tunashukuru kwamba hatimaye jioni hii tumepata mwangaza kwamba tumekamilishana na klabu ya Simba Sports Club kwamba sasa rasmi Yakoub Suleiman Ali na Edwin Nangu wanaelekea huko Msimbazi. Lakini kwa hakika hatubadilishani wala hatuchukui mchezaji yeyote kutoka Simba isipokuwa hawa wanaoondoka kuelekea huko tumemalizana kibiashara. Hilo ni jambo jema, tunashukuru wametekeleza kile tulichokihitaji na sasa wanasema deal done.
Kiasi gani cha pesa kimetumika kuwaondoa wachezaji hao JKT na kujiunga Simba kama mkopo mmekataa kuwapokea wachezaji wao?
Ni kiasi gani? Nadhani nipe muda tutalizungumza kwa ufasaha zaidi kwa sababu limekamilika tu jioni ya leo, na kama umekuwa ukifuatilia asubuhi ya leo nilizungumza kwamba hawa ni wachezaji wetu, tulikuwa tumewaomba siku ya Jumatatu waripoti kambini kuungana na wenzao kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu wakiwa katika kikosi chao cha JKT Tanzania. Lakini yale matakwa yetu ambayo tuliwapa Simba Sports Club yametimilika jioni ya leo. Sasa ni mapema mno kusubiri, tutalizungumza kwa mapana yake, kwa marefu yake, ili kila Mtanzania anaposikiliza basi aelewe kweli hiki kitu kilifanyika kwa ufasaha na kilifanyika kwa umakini na umahiri wa hali ya juu, ukiratibiwa na wachezaji ambao wamebobea katika masuala mazima ya mambo kama haya ya mikataba ya wachezaji, uhamisho wa wachezaji, kuhama, vitu kama hivyo. JKT Tanzania kwa makini na tutaendelea kuwa makini, na tutaendelea kuwa bora. Hata wakichukuliwa wachezaji wengine watano hivi bado tutajenga kuwa katika ubora pengine zaidi ya hao walioonekana bora kwa sasa.
Asante sana Masau Bwire kwa kuiamini ESports na EFM kwa kuipa exclusive nzuri kutoka JKT.
Asante, nikushukuru.